Watu wengine wanakata tamaa kabisa kutokana na hilo, wameumizwa katika moyo. Waliweza kuwekeza katika moyo wao, hasa katika mahusiano, hasa katika ndoa. Huyu anasema nampenda, hajajibakiza kwa huyu, lakini huyu anafanya geresha. Huyu mwingine anachukulia juu juu tu, lakini mwenzake yuko serious. Na huyu ambaye yuko serious anaposikia kwamba mwenzangu hana habari, anaumia sana na anateseka sana. Na mnapoweka ahadi kwamba ni sisi tu wawili katika ndoa hii na ndio tutakaotengeneza familia na familia yetu itastawi vizuri kwa kuelewana sisi wawili, alafu anapotokea mmoja kati yenu anakuwa msaliti, mmoja mwingine anaumia sana, ni mateso. Si hilo tu, roho zetu nazo zinakuwa na mateso, hasa pale ambapo unaonekana mpweke. Na tumeona mengi hasa kisaikolojia. Wanafikia watu hatua ya kwamba dunia hii mi sina maana, na iliyopo saa hizi ni kuchukua tu kamba sasa na kujitundika niondoke zangu, sasa sina maana. Tumefikia hatua hiyo, ipo. Yote haya ni mateso. Na wakati mwingine yanapotokea yote hayo, wengi katika dunia hii tumemtukana hata Mungu. Mungu inaonekana huna maana, kwa nini umeniacha? Wengine tukasema, tukalalamika, tukasema kwamba Mungu ametuacha, kwa nini mimi tu? Na tukawaombea wengine wapate maovu na wao wapate madhara, waweze kuumwa. Yote haya yanatokea katika maisha na ni historia ya maumivu ya mwanadamu.